Wake! Moto wake! Moto wake! Asanteni sana ndugu wananchi wa Buza. Ndugu zangu wananchi, leo ninafanya kampeni yangu ya mwisho ndani ya wilaya ya Temeke, mji wenye watu wenye vipaji. Natamani BASATA ingehamia hapa Buza. Nimeangalia vitu vingi sana katika wilaya hii na nimeiangalia Tanzania kwa ujumla. Nasema Jumapili ijayo mntilie mambo yote, ukiona pale ujue mimi nimeweka dole gumba. Sina muda mrefu kuzungumza, nitazungumza maneno machache tu juu ya jukwaa hili. Naogopa wale wazee kusikia kikosi cha Kirungu. Hawajui kama watakuwa mheshimiwa zamani, wanapiga tu. Ndugu zangu wananchi, kuna vitu najua wanaume wengi mmevimisi. Nakwenda kwa kubajeti bajeti time is makangabiti is not school. Sasa hivi tumewekewa lami kutoka Ubungo moja kwa moja mpaka Temeke. Tumepata magari yaliyokuwepo mazima, kile kitu tumemisi michepuko. Sasa hivi ukiingia kwenye gari tu kwa Azizi Ali, Mtongani, Mbagala umeshuka, Mbande, Chamazi umefika, kwa sababu lami unateleza. Nimesemaje hapo? Unateleza. Of course. Lakini nilipende lami mara ya kwanza ile Nginja. Nginja. Ukichukua simu yako una chat tu, Azizi uko wapi? Nginja. Niko Tandika Nginja. Tukutane Mwanambaya Ndinda. Mkeo akikupigia, I'm sorry my baby. Hapa kuna foleni kweli, afu kuna mheshimiwa rais anapita hapa VETA hapa. Maana foleni ya VETA bamvua anapita hapa, ndo saa 8. Basi mume wangu tafuta sehemu ukalale. Ndio unakwenda sasa kwa sikuzani. Alikadhalika Buza tulikuwepo tunaongozwa kwa magari mabovu.
Ndio.
Gari ukipanda kama uko chini ya mti, mvua tu ikinyesha hapa vumbi hapa kutu, maana magari yanamka usiku anasema naua paka. Nimesemaje hapo? Ndugu zangu wananchi, nahitaji nifanye vitu vyenye experience organization of good 10 plus. Nimesemaje hapo?
10 plus.
Yes. Yes, 10 plus, so 10 plus, 10 plus. Katika 10 plus, I flashes of organization of good 10 plus in the tempest in the Shaolin Temple. Hii inaifanya Tanzania iwe ya kwanza. Nitahakikisha nabomoa vile vyote vilivyotengenezwa ili nirudishe Tanzania ya zamani. Zamani tulikuwa tunakwenda mabanda ya sinema. Sasa hivi kila mtu ana CD yake ndani. Ule hatujuani. Ndugu zangu wananchi, naomba munipe kula zenu. Sasa hivi walimu wamekuwa wavivu. Kila kitu mwalimu kakaa kwenye kompyuta, anakula hela bure. Kazi anafanyia kwenye simu smartphone. Mimi nitarudisha enzi ya kubeba mafaili. Mvua ikinyesha atajua mwalimu ajizibe vipi, ataweka faili kichwani, atakimbia ofisini. No kudekadeka. Nimesemaje hapo? No kudekadeka. Namaliza na kusema nakuja upande wa kina mama. Akina mama nyinyi, mimi nimewamisi sana. Sasa hivi biashara nyingi mnafanya ya miogo, mimi sipendi, nimelipenda boga. Uzuri wa boga mnalijua, boga linaacha pori na kuja kuzaa jalalani. Uongo? Ile ndio hila ya boga, lakini inakukumbusha we mtembea na mguu uwe makini chini. Lakini leo mmepanda mapensheni majumbani, that is not perfected. Nimepata simu kutoka masehemu fulani na pete nyoka katakuni. Na uwezo katakuni mpaka apate gogo, sawa eh? Nimeambiwa sasa kuna mpango wa kuhamisha mji. Mimi nimekubaliana nao, lakini mimi nikiingia nitaurudisha. Mambo yote yako hapa. Da live iko wapi? So da. Diamond yako da. Kila kitu kiko da. Lazima tufanye da ili washangae. Mwaka mmoja kuna wagogo walikuwa wanasafirisha ng'ombe. Kwenye ng'ombe walikuwepo wanyama watatu. Alikuwepo ng'ombe, alikuwepo mbuzi, alikuwepo na kondoo. Nimesemaje hapo? Alikuwa kuna mchungaji mmoja anaitwa Bwana Maganga. Maganga toka azaliwe hajawahi kufika da. Sawa bwana? Maganga wakati anaingia Ubungo, taa zinamulika wa Maganga kashtuka. Mbuzi akamwambia umeme, umeme, umeme. Ng'ombe akampa dayo. Kondoo akamshtua Maganga. Maganga, maana ashikilie vizuri da kona nyingi kwa sababu round about ziko nyingi. Sasa tunakwenda mwendo wa nginja, nginja, nginja. Mimi nahitaji kula zenu. Nakaribisha maswali of course. Anybody you need to ask me, the asking. If there is no another but not ask me.
Mimi hapa mheshimiwa nina swali.
Swali vile unavyotaka.
Nataka kuuliza swali moja. Hawa mabodaboda hawa, je, utaruhusu waendelee kuingia mjini ama hautoruhusu ukipata nafasi ya kuwa mbunge katika jimbo letu?
Ndugu zangu wananchi, unapozungumzia mabodaboda umenikumbusha enzi zangu zile za miaka ile.
Nataka niue bodaboda. Kwanza bodaboda ina athari mbili ama tatu. Athari ya kwanza, Tanzania imeongezeka kwa wingi wa walemavu wa miguu kupitia bodaboda. Ukisikia puf, yuko chini, sio kama nataka kuinua gari tayari. Bodaboda walikuwa wale wanavibisa wacheza ngoma za asili, sawa? Wengi wamekimbilia kuwa bodaboda na madereva akeli. Ndege wakati yuko juu, mheshimiwa hajashuka, wao wako chini kwa yengondo oh, tunalia. Wale ndo walikuwa bodaboda. Bodaboda alikuwa na sifa nyingine kwenye madirisha. Zamani ulikuwa ukipita madirishani unakuta kuna maboksi wameweka, eh? Sio kama wanaziba hewa, bodaboda wale. Ulikuwepo ukitembea ukienda Mbagala unakuta mkato umekatwa hivi tap, ujue hao wa Kinondoni. Yaani hapo ushaibiwa, nguo inasachiwa nje, dirisha lilivyokatwa. Ukija Ilala unakuta amepiga X, ujue hawa watoto wa Ilala. Ukija TMK unakuta duara, wao watakagi shari hao. Wanatoa mpaka godoro sehemu yenyewe ndogo, lakini ukimkamata kurudisha hawezi. Mimi ndo ninachokitaka, wana warudi, na wakirudi wale wa bodaboda na maji ya kufunga yatarudi. Nimesemaje hapo? Maji ya kufunga na uzuri wake bwana, kama unanywa maziwa ya mbuzi unywi mpaka uyang'ate chini, kataa ndo unayapiga yani hata kwenye hitima. Siku hizi mambo hayo hakuna. Another question please.
Mheshimiwa, kuhusu vigodoro, maanake vigodoro mwisho saa 6.
Ndio.
Sasa ilikuwa kukesha imekatishwa. Sasa itakuwaje kuhusu kukesha eti jamani?
Ndio.
Ndio.
Asante mama. Asante. Maswala ya vigodoro nitaweka kipaumbele plus and plus 11. Nitaiweka mbele vigodoro kwa sababu kwenye vigodoro kuna vitu mimi nimevimisi. Nipe nipe, nikikupa utalewa. Oh, kama gari gari lako nitaleta barabara. Msa Yusufu tumemisi. Tumemisi mfalme wa wafalme, tumemisi. Huko alipokwenda masuala ya kiroho kidogo 350 nauli imemshinda. Nasema Mzee Yusufu nitamrudisha mjini. Atakuja kama ana safina atarudi, kama ana jahazi atarudi, kama ana MV Bukoba nitamrudisha. Aniletee lo, ile nataka paja mie sita. Mimi ndo ninamisi vitu vile kwa sababu Mzee Yusufu wangu wa ubani nyongo mkalia hini lahaba na nyango figo na mgongo kumkum ya habibi la tamu kijana mtwana mpana viva kufahamu. Mzee Yusufu wangu wakati tuko zetu kwa tunatengeneza bendi alikuwa na nyimbo yake do le mi fa sol la ti do ti do we do la mi fa si. Ile ndo ilikuwa anachukua provocation. Sasa hivi mpaka wake amekuwa na mtu mmoja, lakini kipindi kile apiga muziki kwa wanawake wanne mpaka watatu. Unafika kwa anampendea nini? Pesa. Another question please, swali la mwisho.
Mheshimiwa, unajua mara ya mwisho kuja hapa wewe ilikuwa 2015.
Ndio. Yes, correct.
Sasa leo 2020 tunakuona tena. Miaka yote hapa katikati ulikuwa wapi? Na umefanya nini? Shida zetu zifahamu.
Yeah, mimi nakupa jina nani?
Nani mimi? Naitwa Mkadimba.
Mkadimba. Bwana Mkadimba, nitakujibu ipasavyo your question. Kusema kweli mmenipa miaka ile, siku ya pili yake nikachukua ndege kwenda Marekani. Kwa sababu Marekani kule nina ex wangu. Najua ninavyosema ex mnaelewa eh? I think to another step girl, but it's not my wife. You know I'm separate eh? Yani kuna yai la bata, yai la kuku, lakini Mungu alivyompa kuku fundi, yai lolote kuku kimpa kulalia na ila la nyoka analijua. Kuku la yai la nyoka ajua, anajua akikangatua tukagongwa, akigongwa hajakufa, atamlea nani yule nyoka? Alei, analea bata, kanga, kuku. Hiyo ndio sifa ya kuku. Bwana mimi of course nilikuwa zangu Marekani. Matatizo yenu nimeyaona nyinyi wa Tanzania, kwanza mbadiliki. Nimeyaona kupitia YouTube. Sijui mnanielewa? Leo hii wa Tanzania mnavaa mabig Mac. Mnasema that's the Big Mac. No, that is not Big Mac. Ile ni kanyela mumo. Ile kanyela mumo ilianza kwenye kodrai, unavaa hivi juu ni banie, inakushika chini unaachia tu. Ile inaitwa kanyela mumo. Na ujinga wengine uliowaingia nyinyi watu wa Buza na Watanzania, vitanda vya chuma vimerudi banko. Mnanunua 400,000 tu kwa sababu kimetengenezwa cha popo bawa. Kuna kitanda cha popo bawa, kamlalia popo bawa. Na popo ana maziwa ananyonyesha, unaweza kusema bawa yule. Si mnanielewa? Nyinyi wa Tanzania vitu vya kale mnavirudisha kwa another planning. Modo. Suruali ya modo. Modo ilikuwa suruali zamani ya kipimo. Wazee maji ya kufunga yale. Ndio unapima, ukiwa na maji ya kufunga huwezi kuvaa modo. Sogea mbele unanitanguliza. Eh? Kaa kati unanibana. Basi kaa nyuma niko peke yangu. Basi nikuache mwagala mwagala mwagala. Ndio Mwarabu akatengeneza msuli kwa sababu mwagala mwagala. Kwa hiyo vitu vingine lazima mzingatie wananchi. Kitanda cha chuma 400,000 mnamwacha kumlalia mkongo, eh? Mti gani? Kitanda ukilalia hata dondola mwenye halali.
Kitanda cha chuma zamani waliweka kwa ajili ya kunguni, wakichanganya ndani kakianike saa 8. Jua la muya asubuhi umpati kunguni hata mmoja. Kitanda cha kamba, the professionalism. Hata ukienda katika mlango wa Ikulu unaukuta pale mkongo umekaa. Mkongo uje na shoka umekula umeshiba. That is the explanation of organization of good 10 plus. Ili neno ninalirudia. Acrobatic vesto is a pluvish. Naona kwa ukimya wenu mmenielewa vya kutosha, eh? Na ninaamini Jumapili jina langu litakuwa the first name, eh? Narudia tena, nitaharibu kila kilichotengenezwa kwa sababu katutengenezea sisi tusopenda kutambua kilichotengenezewa. Laiti tukithamini, wewe hata mtaro unatupia maji machafu. You know me what I'm saying? Yes. Sasa wananchi, nimekuja gari yangu haina mafuta. Hili ndio jambo la msingi sana. Mna bukubuku hapo. Hapa ndo pagumu. Ukitaka kugombana na Mtanzania vitu, muombe hela, mpe daftari asome. Atasoma kichwa cha habari, lilobakia yote asome. Mna bukubuku hapo? Ah, jifuteni kwa wenyewe, ngedele yenyewe. Ah, kuja kula msinisahau.